27 ule mstari wa kwanza. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Ehe. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako, upinde wako, ukaende nyikani unifanyie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna nipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Kwa hiyo roho ndo inabariki. Ehe. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Ehe, hapo kwanza anasema na nani akasikia? Na nani akasikia? Na Rebeka akasikia. Huyu Rebeka alikuwa ni nani? Ni mama yake na nani? Na Esau. Nataka uelewe kitu ulimwengu wa roho ulivyo. Huyu ni mama mzazi, anaenda kutengeneza namna ya mtoto mmoja kwenda na mtoto mmoja kubaki. Ni mama mzazi, sio mtu mwingine, ni mama mzazi. Kwa hiyo kwenye familia adui anaweza akamtumia yoyote yule kukufanya usifikie ndoto zako. Aliyesikia sio jirani, aliyesikia sio mchawi, aliyesikia ni mama mzazi ambaye anaamua matokeo, nani aende na nani asifanyaje, asiende. Kama utajua kuliombea lango, kuna msimu ambao Mungu anauachilia wa kwenda mahali, lakini usifikiria kwamba msimu ukiachiliwa na wewe peke yako una taarifa. Kuna watu wengi wana taarifa. Hivi unanielewa kidogo? Kwa hiyo angalia huyu mtu, yaani baada ya baraka tu baba yake amemaliza kumbariki huyu mtu, ametoka tu, yaani Yakobo ametoka tu, yeye ndo anaingia, anakuta baraka zote zimeisha, ndo anang'ang'ana kulazimisha baraka. Lakini kuna baraka za muhimu sana ambazo zilikuwepo pale. Jambo la kwanza, baraka ambayo kaka yake alikuwa mdogo mtu alishaichukua. Anamwambia kwamba wewe utakuwa mkuu, wewe utakuwa nani? Mkuu, na wadogo wako watakutumikia na mataifa watakutumikia. Yaani mtu akishaambiwa amekuwa mkuu, alafu anasema atakaye kulaani amelaaniwa. Kwa hiyo huwezi ukampiga tena kwa matamko wala kwa maneno. Ukimpiga unajipiga wewe. Kwa hiyo huyu alivyomaliza kutamkiwa zile baraka zote akaondoka, yeye ndo anakuja sasa anatafuta makombo. Kwa hiyo portion ambayo alikuja kuipata Esau ni portion ya Yakobo. Hivyo umenielewa? Huyu aliondoka na portion ya mzaliwa wa kwanza. Kile kitu ambacho alikuwa anatakiwa akipate yeye, mwenzake alikichukua. Na kile ambacho mwenzake alitakiwa akichukue, akakichukua nani? Yeye. Unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako, ni ya ndugu yako. Yaani ndugu yako anaweza akatembelea nyota yako. Sikiliza mwana wa Mungu, sio kila siku lango la baraka linafungukaga. Hili lilikuwa ni lango la baraka, baba anakufa. Kuna wakati mtu anatoa baraka, lakini kuna wakati lango la baraka linafunguka kwa mtu. Alafu mtu akikutangulia tu kule anaondoka na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kuomba sana kwenye lango la msimu. Kuinua damu ya Yesu kwenye lango lako la baraka katika majira haya mapya.